Sawa sawa. Kwa hiyo damu ndio inatufanya tutoe sauti, damu ndio inafanya tuone, damu ndio inafanya ukimbie kwa spidi, damu ndio inafanya usioze mwili wako.
Mm.
Mwili ni cover. Kwa hiyo kwenye damu, siri ya kwanza ni ule uhai wa Mungu umejificha kwenye damu.
Mm. Mm.
Namba mbili, sawa, damu hiyo kwa sababu ndani kuna uhai ndio inakufanya usipate kifo,
Mm. Ndio. Okay.
kwa sababu ni uhai wa milele.
Mm.
La tatu, damu ndani kuna mamlaka ya kimungu, kuna nguvu ambayo Mungu aliachilia ambayo ya kutupa uwezo wa kutamka vitu.
Mm. Mhm.
Jua simama, likasimama. Ndio maana unaona kina Joshua alikuwa anazuia jua, ni kwa sababu ya damu.
Mm. Mhm.
Damu ilikuwa ndani, kuna mamlaka ya kimungu, yani uwezo wa kimungu.
Okay.
Kwa hiyo ile asili ya Mungu ndani ya binadamu ndio inayofanya kuleta miujiza.
Mm.
Ukitamka vitu, vitu vinatokea. Ndio maana shetani anajua hiyo siri ya damu.
Mm.
Kwa hiyo anachokifanya ni kukata mawasiliano kwanza, hiyo damu isifanye kazi mbele za Mungu.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa kwa kipindi hiki ambacho Adamu na Hawa walifanya dhambi, ile mamlaka ya damu Mungu akaitamkia kifo. Kwa hiyo ile damu ikapoteza nafasi ya Mungu.
Mm.
Ule uhai wa Mungu uliokuwa ndani ya damu ya mwanadamu, Mungu akaubadilisha kuwa mauti. Sasa alipobadilisha kuwa mauti, ukawa hauwezi kuleta matokeo tena.
Mm.
Kwa hiyo mwanadamu hakuweza kufanya kitu kikastawi, kilikuwa kinaharibika.
Okay.
Ukigusa kitu kinaharibika, ukifanya kifanikiwi, kwa sababu damu imefanyaje? Imekatwa.
Imekatwa.
Na shetani akapata mlango kuitawala. Akaikalia sasa. Akasema hii damu hii ndio ilikuwa inatupiga.
Mm.
Hii damu ndio ilikuwa ina utisho. Maana kwenye damu ya binadamu kuna utisho.
Mm.
Hata ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Mungu anasema nikamuumba mtu mume.
Mm.
No, ukianzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anasema nikamuumba mwanadamu kwa sura yetu, kwa mfano wangu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na kila kitambacho juu ya nchi.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Na kila kitambacho juu ya nini? Ya nchi.
Nchi. Mm.
Anasema pale tena mstari wa 27, nikamuumba mtu mume na mtu mke ili wakazae na kuongezeka na kuijaza nchi na kuitiisha dunia.
Mm. Mm. Okay.
Sasa ile neno kutiisha ndio point, kwamba tumepewa uwezo wa kutamka vitu.
Mm.
Kutiisha kwa lugha ya Kiswahili ni yani kama kitu kinakuja kukupiga unakizuia.
Mm.
Stop, kina stop.
Mm. Mamlaka.
Unafanya shi, kinakaa.
Mm.
Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kutiisha vitu, kwamba kitu simama kinasimama.
Mm. Mm.
Umeelewa mtumishi wa Mungu?
Nimekuelewa.
Hiyo ni siri ya damu.
Na maswali mawili au moja.
Ndio. Ndio.
Majini wanakunywa damu, wanapenda.
Mm. Mm.
Mungu, swali langu hilo, wakati mashetani si waasi, walikuwa ni malaika waasi.
Mm. Mm.
Mungu akawafukuza kule, wakaja makazi yao wakasema huku kwa sisi, lakini hatuwezi kwenda wenyewe.
Mm.
Vurugu hizo zingine wakaanza kufanya. Wakati wamekuja huku, Mungu ndo kawaumba hivyo, chakula chao kiwe damu au kuna chakula chao kingine? Kwa hiyo wao tu wanafanya uhuni wa kunanii damu. Maana tunataka tujue, kuna watu hapa wanataka wapenda wafahamu.
Okay. Mungu hajafanya kuwa damu iwe chakula.
Mm. Aha.
Yaani damu zetu tena ziwe chakula kwa shetani? Hapana.
Aha.
Hii ni uharibifu ambao shetani ameamua kuufanya.
Mm.
Yaani kitendo cha kinyama tunaita, ambacho shetani akifanya kama kulipiza kisasi kwa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukitaka kupata hiyo picha ulioniuliza, utaipata kwenye kitabu tena cha Ufunuo.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu kitabu cha Ufunuo Yohana kinaitwa Ufunuo Yohana kwa sababu mafunuo ambayo Mungu aliyafunua kwa Yohana, mambo ya mbinguni yaliyopita na ya sasa na yajayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinafunua siri za mbinguni na mambo ya duniani na yajayo na ya mbinguni.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kimekaa kama past tense, mambo yaliyopita na ya sasa na yajayo. Biblia yote imekaa hivyo.
Okay.
Sasa haya mafunuo wa Yohana maana yake ni Mungu alikuwa anafunua.
Mm.
Sasa Yohana anafunuliwa kwamba katika hicho ulichoniambia ni kwamba yalishuka na hasira.
Mm. Mm. Mhm.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12.
Mm. Mm. Mm.
Ngoja nisome tena, wale wapendwa wanaosikia wasikie. Unajua ni vizuri kama una Biblia na wewe usikie.
Mm. Mm.
Kwa nini yanafanya hivyo? Ukija Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 anasema hivi.
Mhm. Mm.
Ngoja nisome. Ufunuo 12:12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Unaona?
Mm.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Mm.
Kwa hiyo ile hasira Mungu aliiona ya kukataliwa mbinguni, alishuka kwa hasira, hayakutoka kwa furaha, kwa sababu mbinguni ni mahali pazuri.
Mm. Mm.
Sasa aliposhuka kwa hasira, Mungu anawaangalia wale majini, wale malaika walioasi, wana hasira kali sana ya kuhukumiwa jehanamu.
Mm. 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 Mhm.
Na jehanamu haikuwekwa kwa ajili ya mwanadamu, imewekwa kwa ajili ya mashetani.
Mm.
Mungu amehukumia jehanamu na ni milele.
Mhm.
Sasa na yenyewe sasa yakamwambia Mungu, ya Rabbi nahnu sa'astaqam bil insan waliyadaini liyumna waliyadaini liyusra wal imama la yajiba an yashkuru Allahi bi ni'matiha.
Mm. Mm.
Shinda kwa jina la Yesu. Yanamwambia Mungu kwamba nahnu sa'astaqam bil insani waliyadaini liyumna waliyadaini liyusra wal imama thumma la yajiba an yashkuru Allahi bi ni'matiha.
Mm. Mm. Mm.
Mungu ailani kwa jina la Yesu kwamba umetukataa, tutawakalia bega la kulia na la kushoto na mbele yao, tutawakalia kwenye vichwa vyao.
Mm.
Sasa kamili sana, tutawaingia kwenye vichwa vyao, tutawapumbaza akili zao, ili hao watu wasijue neema yako, wao wasiwe ni watu wa kukushukuru wala kujua wewe Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Tuende nao wapi? Jana.
Jahannam.
Kwa sababu yana hasira ya kukataliwa mbinguni, na sisi tumeahidiwa kupelekwa mbinguni yalikotoka, yani kule yalikotolewa, sisi ndio tumeahidiwa na Mungu tutaenda kukaa.
Mm. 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 Mm.
Na yana hasira ya kupelekwa jehanamu, yakamwambia Mungu, hatutakwenda peke yetu na watu, tutawapumbaza, tutahakikisha na sisi tunawanyonga.
Mm. Tutakwenda na watu. Mm.
Kwa hiyo ile damu ulioniuliza, si Mungu alifanya iwe kwamba labda ni chakula chao, yani sisi tuwe chakula chao, au
Mm. Mm.
ni yenyewe yameamuru, ni uhuni yameamua kutunyang'anya, yani kufyonza damu za binadamu kwa sababu ya lengo la kunyang'anya mamlaka ambayo Mungu alikuwa amewapatia wanadamu.
Ni uhuni tu. Mm. Mm.
Kwa lugha nyingine ni kuchinja, kwa maana ya kulipiza kisasi kutoka mbinguni.
Asili ya mwanadamu nimekupata vizuri kabisa.
Si kwanza hapo umenielewa vizuri. Hiki ni kitu kikubwa nakiongea.
Na ndio maana
Yanalipiza kisasi cha kutolewa wapi?
mbinguni
Kwa hiyo yanamlipiza Mungu kisasi kwa kupiga watu wa nani? Wa Mungu.
watu wa Mungu.
Wale wanaonisikia wanisikie.
Mm.
Hiyo ndio hasira. Kwa hiyo damu zimechukuliwa nyingi na wataki.
Mm.
Watu wako duniani, mtu anaamka anasema anawahi kazini, wanao tunaenda makanisani wanawatukana wachungaji.
Mm.
Mchungaji unamtukania nini? Amekufanya nini mchungaji wa Mungu?
Yeah.
Askofu unamtukana wa nini? Askofu anachunga makanisa watu waliomwamini Yesu na maendeleo ya kidosisi.
Mm. Mm.
Kama askofu akijichanganya ni yeye mwenyewe, lakini huyu ni mtumishi wa Mungu askofu.
Mm. Ni sawa na wale ambao kuna watu wameacha kwenda katika nyumba za ibada in general, sawa, kwa sababu za aliona mchungaji wake kamfanyia mambo ya kiuni, aliona mchungaji huyu labda ana ushirikina ana nini, kwa hiyo akaamua yeye, mimi siendi kanisani tena, imetoka hiyo.
Naona? Mm. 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 Mm.
Yaani mmoja au anachukua in general na atakuwa na sababu yake kajitengenezea hapo. Mimi Mungu siku ya mwisho akiniuliza, taambia Mungu, mimi watu wako leo watuma niliona wanaiki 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 wanaiki, ndio maana mimi nikaacha kwenda wapi? Kanisani katika nyumba ya ibada, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanajiwekea hiyo kichwani ambayo wanakuwa wanajidanganya kwamba watamdanganya, watamshawishi Mungu kwamba Mungu, mimi kweli kuna muda nilikuwa naenda sehemu yako pale ambako tuna makutano kwa ajili ya kukuabudu wewe, lakini nilikutana changamoto hizi, kiongozi wangu wa dini alinifanyia hiki, alinifanyia hiki, mambo ya kiuni ambayo yako kinyume na neno lako, lakini kwa sababu niliyaona yale, mimi ile ikanitoa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuona yale mimi nikamua ni bora tu nisiende, nikawa hata nasalia nyumbani.
Mm. Mm.
Umeelewa? Wako watu wa hivyo pia. Yaani mmoja aliyekutana naye muhuni, huyo ni muhuni ambaye anatumia neno la Mungu, lakini sio watu wote wako hivyo.
Mm. Mm.
Wekea neno kidogo hapo kwa watu, sababu wako watu wengi sana wa hivyo ambao mpaka leo wengine wameamua, mimi nasali nyumbani bana, siendi makanisa. Makanisa yenyewe siku hizi yamebadilika, wanasema hivyo.
Labda mimi niseme tu kwa upande wa Kristo wenzetu wanaotusikiliza, Yesu anasema tuwe ni nuru ya dunia.
Mm.
Ukisoma katika Mathayo sura ya 6 ukienda mstari wa kule chini, asema tuwe ni chumvi ya dunia na watu waone matendo yetu mema wamtukuze Baba yetu wa mbinguni.
Mm. Yeah. Mm.
Ukiona mchungaji yote amefanya dhambi au ni askofu au ni mwinjilisti, wewe mpendwa unanisikiliza, usiingie kuchukua ni watu wote.
Mm.
Si watu, mchungaji ni binadamu. Huyo askofu unayemsema anafanya dhambi ni binadamu, sio malaika. Tumevaa mwili uliopungukiwa na utukufu wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo akikosea, mfate mwenyewe, umfesi, mwambie ofisini kwake, askofu, hiki kitu sio kizuri.
Mm. Mm.
Maana Biblia kwenye Mathayo Yesu amesema mtu akikutenda dhambi nduguyo umuonye kwa sehemu hizi tatu.
Tatu.
Kwanza uende wewe mwenyewe kumuonya.
Mhm.
Umwambie bana, acha dhambi.
Mm.
La pili, ukiona anaendelea, uchukue ndugu wa pili.
Mm.
Yuko kwenye Mathayo, sikumbuki mstari, lakini wale mnasikiza mnajua.
Mm. Mm.
Anasema tena uchukue mtu mwingine wa pili, muendee tena mara ya pili kwenda kumuonya.
Mm.
Bwana, acha hii dhambi, sio nzuri.
Mhm.
Kama ni mtu Mkristo au ni mchungaji, ni mwinjilisti, uchukue wapendwa wawili au watatu, mwende mkamuonye.
Mm. Ah.
Hiyo ni hatua ya pili.
Okay.
Hatua ya tatu, Yesu anasema ukiona anaendelea na ile dhambi, muiambie kanisa, limwambie kanisa lote, manake wazee wa kanisa wanaweza wakawakilisha kanisa, wakamuita mbele ya baraza la kanisa, wakamwambia kwamba bana, acha hii dhambi.
Mm. Kanisa ya. Mm. Mm.
Sasa akikataa hapo sasa, kutokea hapo sasa, hiyo ni sehemu ya tatu, ndio mwisho sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kama anaendelea nayo, Biblia inasema kanisa limhesabu kuwa ni mtu wa kimataifa, ni mtu wa duniani, maana imkatae, imtapike.
Okay. Ah. Na akienda kwa wazee wa kanisa ambao, maana kuna watu kuna makanisa ya kitaasisi ambao uongozi umekaa kitaasisi fulani, na kuna wale wana makanisa binafsi wanaojitegemea. Yule ambao wanaojitegemea, kama nyuma yake kuna watu wasimamizi na ambao ni wazee wa kanisa, kama wale naye ni lau moja, yani wanamwambia alafu kama wanatetea tetea fulani, sababu hiyo ipo.
Wanakuwa upande wake kwa sababu ni mchungaji wao na nini.
Kuna nani fulani hivi wake huko hivyo.
Sasa watakuwa wote wanashiriki dhambi kwa sababu huo ni udhaifu wa kanisa zima sasa kwenye uongozi.
Mm.
Hii kitu ni kitu cha kuombea sana, kwa sababu mimi ninavyojua mtu akiwa ameokoka huichukia dhambi.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini kama mtu anafanya huduma na anafanya dhambi, hapo kwa kweli anaidanganya nafsi yake.
Mm. Mm.
Hiyo itakuwa ni hukumu yake ya milele.
Mm.
Kwa mimi nilichotaka kuambia wapendwa wanaosikiliza, kama ukimwona mtumishi yote ameasi, isikupangue wewe kumwacha Yesu.
Mm. Mm.
Yaani dhambi ya mtu mwingine isikusababishi wewe kuanguka.
Naam.
Usababisho huo upo. Kuna watu wameamini ni askofu, ni mchungaji, ameongoza kwenye maisha ya kiroho, wanasema kwa nini ameanguka na yeye alikuwa anatuongoza kwenye maisha mema.
Mm.
Hiyo ni kama utaanguka na wewe ni uchanga.
Mm.
Utakuwa wewe bado ni mchanga, hujakomaa kiroho.
Mm.
Mtu aliyokomaa kiroho kiasi haiwezi kukufanya wewe uharibu uhusiano wako na Yesu, kwa sababu hutaenda mbinguni kupitia mchungaji wala askofu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa sababu utumishi wa kuhubiri Injili na uhusiano wako wa hali yako ya kiroho na Mungu ni vitu vitu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kama ameharibu kwenye nafasi yake ya kuhudumia watu, kwenye huduma Mungu alimpa kwenye karama yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ameharibu hapo, atakuwa ameharibu na uhusiano wake na Mungu.
Mm.
Anaharibu sehemu mbili, kwenye huduma yake ya kuhudumia watu kwa karama Mungu alimpa, lakini pia ameharibu hali yake, uhusiano wake wa kiroho na Mungu, atakuwa ameharibu pia.
Mm. Mm. Ameharibu sehemu mbili.
SMB. Ingawa kanisa watu wanaweza kaathirika kwa kupoteza imani kwa sababu walimwamini, kwa sababu alikuwa akiwaelekeza imani na njia ya wokovu.
Ah. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo wanaweza wakameguka wachache wakaathirika kiimani.
Mm. Mm.
Lakini ile athari ndio hii inaisema kwamba usikubali kuathirika kiimani.
Mm.
Wewe kaa na Yesu Kristo, mtazame Yesu msalabani, endelea kutembea na maisha yako ya wokovu, kwa maana Mungu huhesabu roho ya nafsi ya mtu mmoja mmoja.
Mm. Mm. Kifupi maana yake ni kwamba yuko Kristo Yesu ambaye yeye ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Hawa wengine ni wako hapa kwa ajili ya kama linki fulani tu, lakini wewe hapo ulipo, mchungaji yule sana kupa neno, lakini unajua Biblia, unajua vizuri Kristo aliishi vipi, anataka nini.
Kama linki kukuongoza kumjua Yesu.
Yaani hata mchungaji kabla ya kukuambia pale, wewe unajua yeye anataka nini. Kwa hiyo ishi kule kwa yeye. Hata huyu kama unaona anaenda tofauti tofauti, lakini wewe si unajua Kristo anataka nini, uishi vipi, umeelewa?
Tofauti.
Kwa sababu mwisho wa siku pia kila mmoja anabeba msalaba wake, si ndio?
Msalaba wake.
Mtu huyu sasa ambaye alikuwa yuko mpaka sasa hivi hapo, kuna watu wanaoga naongea nao, mimi nimeacha bana, mimi nimeacha bana, kwa sababu mtu huyu siku ya mwisho pale atakuwa na nini? Mungu atamtambuaje mtu huyu ambaye ameacha kusali kwa sababu ya na anatumia kigezo bana, nilionaga hiki na hiki na hiki nikaacha. Tunashumu huyu mtu sasa siku yake ya kuwepo duniani imefika, Mungu kamchukua. Huyu anaweza kukumbana na nini? Yaani Mungu atamtambuaje huyu?
Aliyochukuliwa na nguvu za giza.
Mungu mwenyewe kwa wakati wake kamchukua huyu mtu, lakini huyu mtu ni yule ambaye alikuwa ameshaacha kwenda kanisani kwa sababu alikutana na watumishi wa hivyo wa hivyo wa hivyo wa hivyo.
Alafu akafariki akiwa kwenye mazingira. Hiyo ni hukumu ya Mungu.
Ni
Anakuwa ameingia kwenye jehanamu, kwa sababu Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Hukumu inaanzia pale unaporudi Roho inapoachana na mwili.
Kwa kama ni wa hivyo pia sehemu yako ni ya hukumu. Kwa hiyo
Ya, akishaondoka duniani maana yake ni hukumu. Kwa sababu mazishi hayatafanya tena hali ya kurejesha eti Mungu ahurumie hiyo roho. Hakuna hiyo. Mazishi ni majority ya, yani mazishi ni kusanyiko la watu kwenda kumstiri tu ule mwili. Lakini ibada zitakazofanyika pale hazisaidii marehemu hata siku moja.
Hata ni utaratibu fulani tu.
Ni utaratibu tu wa kwamba ifanyike ibada ya kumtukuza Mungu kwenye maeneo yale. Sababu watu watakapokusanyika wakusanyike kwa ajili ya jina la Bwana. Kwa hiyo msiba upo, lakini watakapokusanyika watakuwa wakiimba na nyimbo za kumsifu nani? Mungu, na kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Lakini zile ina maana hazimshawishi Mungu kukusamehe wewe.
Hazina msaada kwa marehemu, hazina msaada wote, kwa sababu nafsi yake hakuna toba kwa ajili ya wafu. Wala hakuna unaweza ukapata toba kwa ajili kupitia mfu aliyokufa, wewe upate toba au utubu kwa ajili ya marehemu. Hamna hiyo, hamna toba kwa ajili ya mtu mwingine.
Sawa sawa. Alafu ingekuwa hivyo ingekuwa rahisi sana. Si unafanya tu madhambi unaambia wewe nikifa mimi mtaniombea nani pale
Lakini kule nilikotoka wenyewe wanafanya hivyo, nilifundishwa hivyo.
kule.
Unaweza ukatubu, unaweza ukamfanyia toba marehemu, yaani ukamuombea kheri kwa Mwenyezi Mungu amsaidie huko aliko kaburini, apunguziwe adhabu kidogo na nini. Sasa sitaki kuingia sana huko anyway.
Ni kweli japo wanakumbuka kuna nyakati niliongea huko. Unajua sometimes unashauri tu. Ilikuwa kawaida. Kuna video fulani unakumbuka nilipoongea nikasema ni vema mtu kuwa msafi wewe. Kwa kawaida, kwa akili ya kawaida, pamoja na kuwa kweli maandiko yapo, lakini kuna nyakati unajua Mungu amekupa maarifa, amekupa busara, amekupa hekima, jaribu kupambanua vitu. Yaani ingekuwa kweli mtu ukifa kama anakuombea dua pale, anakusalia pale, alafu wewe hiyo inakusaidia kukupunguza vitu fulani huko, ingekuwa rahisi sana. Yaani kama ni kuona ufalme wa Mungu ingekuwa rahisi sana. Kwa hiyo japo ni zingine nafikiri ni tamaduni fulani tu ambazo za kupooza pooza, lakini uhalisia na ukuu wa Mungu, hekima yake, utukufu wake tunaujua na vitu anavyovitaka. Kwa hiyo ni hivyo. Stay safe, kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mwema, kwa sababu kuna wakati utaondoka na pengine sio siku nyingi, hakuna anayejua, na huko ndo kuna makao ya milele. Kwa hiyo jiandae. Na kifo mara nyingi kinakuja wakati ambao wewe hujui. Yaani hata kesho una plani zako kubwa, nataka ninunue gari, nifanye maendeleo fulani, na kuna wale ambao wanaumwa na kuna wale wa ghafla. Kwa hujui. Kwa hiyo kuwa tayari muda wowote, ili itapokutana tu na hicho kitu, basi utakoelekea kule uwe salama. Hakuna mtu ambaye anapenda vitu vibaya, hakuna mtu ambaye anapenda jehanamu.
Yeah.
Hata yule mtenda dhambi ukimuuliza hapo, lazima aogope. Umeelewa? Kwa hiyo vipindi kama hivi tukikaa kama hapo tunaongea na mtumishi, usivisikize sana kuburudika. Vikukumbushe ukae karibu na Mungu sana. Napenda kutazama pia vitu kama hivi kwa sababu vinakukaribisha kwake, na sehemu yoyote, uwe mtaani uwe wapi, vitu kama hivi ambavyo vinakukaribisha kwake yeye ni vizuri zaidi.
Amen.
Nikuulize swali pale nilikuwa nimemalizia lingine. Sasa kama mashetani ambao Mungu aliwatupa huku, kama ile damu wanafanya uhuni tu, asili yao ya chakula ni nini? Kwa sababu sisi wanadamu tunajua chakula chetu ni nini. Wao ni nini? Imewekwa wazi hiyo kwenye Biblia au haijawekwa wazi?
Kwamba chakula chao
Ya asili yao ni nini chakula ili wale wale?
wale si walikuwa ni malaika?
Au hawali sababu ni mapepo?
Wale walikuwa ni malaika. Wale walikuwa ni malaika, wanakula vyakula wanakula. Sababu unajua walibadilishwa. Ule utukufu wa kimalaika uliondoka wakaingizwa kwenye mwili wa nyoka. Yaani mabadiliko yapo. Ndio maana ya laana. Laana ni mabadilisho. Ni kubadilishiwa kitu kilichokuwa halali kwako kuwa
Sio halali.
sio halali. Sasa hawa walibadilishwa. Unaelewa mtu wa Mungu?
Walibadilishwa.
Walibadilishwa. Sasa walipoingizwa kwenye mfumo wa nyoka, Biblia inasema ni nyoka, haisemi tena malaika.
Okay.
Unaona? Sasa nyoka si wanakula.
Yeah, wamekuwa nyoka. Yeah, wanakula.
Wanakula. Nyoka wanakula maudongo, vindege ndege, vikuku, wadudu.
Wadudu. Wadudu.
Sasa hili ni nyoka mtu, ni roho ambayo ilikuwa na uwezo wa kimbinguni huko.
Ni roho.
Nina uwezo wa kuvaa mwili wa kibinadamu nikawa kama msichana mrembo mtanashati. Naweza kachukua sura yako ukawa unaonekana Dar es Salaam lakini uko Marekani. Ni kitu cha ajabu, kinaweza hapo hapo kikaondoka kikakaa kwenye mwili wako, kikatumia ufahamu wako.
Kweli. Ulikuwa na mamlaka fulani hivi.
Sasa kwa hiyo yanakula chakula sasa hivi, ndio maana unaona ni damu, na ndio maana huwa yanamwagiza mtu tuletee mbuzi, tuletee nini, yanywe damu ya mbuzi.
Damu.
Kwa nini? Kwa sababu yanapenda kumeza zile roho za wanadamu na za wanyama. Yanapenda kumiliki vitu vyote ambavyo Mungu aliviweka, si wanadamu, si wanyama, si kila kitu. Yanataka yatawale yenyewe.
Okay.
Na ndio maana Biblia inasema, ukisoma tena kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 7, anasema akatupwa yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, anayeudanganya ulimwengu wote. Ina maana anadanganya wanyama, anadanganya binadamu, anadanganya miti ni ya kwake, udanganyifu kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo yenyewe yanawagiza watu, leta kuku, leta mbuzi, yanakunywa damu. Tafasiri yake ni kwamba ukitaka damu ya kuku, ukitaka roho ya kuku ni damu ya kuku. Sababu damu ni roho. Hii ndio elimu ambayo naitoa katika zile siri nilizokuwa nazungumza za damu.
Wow.
Kwamba kwa nini majini yanapenda damu? Yananyang'anya viumbe, yanakamata zile roho, na roho iko kwenye damu. Ndio maana ya cha kwanza, ili ya kuue, ya kufyonze, ya kuharibu, ya kutafune, yanachukua damu yako.
Okay.
Damu inatakiwa sana. Kwa nini jiulize yasile mihogo? Kwa nini yasiwe yanakula nazi? Kwa nini tu iwe ni damu, ni damu, ni damu? Hata mtu aenda kwa mganga na agizo kalete damu na veve majini vya yule mganga. Wewe umewahi kujiuliza kwenye damu kuna siri gani? Ni hii siri ambayo nimeitoa, kwamba damu hutunza uhai na damu ni roho.
Okay.
Tena nimekumbuka nilikuwa sijatoa kifungo cha kuthibitisha kwamba damu ni roho na uhai wa Mungu unakaa kwenye damu. Ndio maana tunakatazwa hata si binadamu tusimue binadamu mwenzako, kwa sababu unakuwa umemwaga damu ya nani? Umemwaga uhai wa Mungu kwenye ardhi. Kwa hiyo damu ikimwagika ardhi inakauka,
Okay. Okay.
kunakuwa na laana. Na wale mabinti waliotoa mimba, kama unanisikia, uliwahi kuchinja mtoto wa kwanza, ukachinja mtoto wa pili, ukachinja mwingine, usije ukamwaga damu. Kama ulifanya hivyo, nipigie simu, nitakupa namba za simu nikuelekeze jinsi ya kufanya toba, kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake.
Ni kweli.
Ili ufanye toba kwa hizo damu, zifanyie toba, tamke maneno mengine mapya, kwa sababu hizo damu zitakuwa zinakufuatilia. Kwa hiyo unapoona mganga anaagiza kalete damu ya mbuzi, si kwamba anataka au no, tena hawasemi kalete damu ya mbuzi, anasema katuletee mbuzi tuchukue damu. Maana yake yanataka pale, hataki kula nyama ya mbuzi, anataka damu ya mbuzi, kwa sababu roho ya mbuzi ni damu ya mbuzi, roho ya mbwa ni damu ya mbwa, roho ya paka ni damu ya paka.
Damu.
Kwa hiyo akichukua damu ya paka yakaenda kuifanyia matumizi, wakati mwingine sio kunywa tu yale, wakati mwingine anafanya matumizi ya kwenda kuharibu na kuua kutumia damu.
Kwa damu ni roho. Okay. Okay.
Kwa mfano, yakichukua damu ya binadamu, labda kwenye familia yenu kuna mtu amekufa, damu yake ikachukuliwa, sawa, ile damu yakiifyonza anaweza siinywe tu kwa kushiba, yanaweza kaichukua kaifanyia mazingira, sawa.
Yeah.
Yanachukua ile damu yanachanganya na damu ya paka.
Okay.
Kwa hiyo yakiweka manuizi, mtumishi wa Mungu yule marehemu atakuwa anakuja kwa sura ya paka,
Okay.
umeelewa? Au yakichukua damu yako yakaenda kuunganisha kule, sawa, na jini la mbwa. Kuna majini yana mfumo wa mbwa, kuna majini ya paka, maana sijazungumza mengi. Basi katika sura ya wanyama. Kwa hiyo utajikuta wewe unaishi kipakapaka
Ukiwa mtu.
ukiwa mtu. Yaani yale maisha ya paka anavyoishi kwa kuhangaika hangaika ndio utakavyokuwa. Kwa sababu ulitumiwa roho yani ni ya paka.
Ya paka.
Kwa damu yako ichukuliwe kachanganywa na damu ya paka ikaunganishwa. Kwa hiyo ukawa unaishi kipakapaka.
Utulii.
Mwingine ana roho ya mbwa, anaishi kimbwa mbwa.
Ndo ambao hawana hela nini? Maana paka wanahangaikaga sana unajua.
Mtumishi, ni hivyo. Yaani ule mfumo ule ndio ule. Kwa hiyo damu ni kitu cha kuchunga. Yaani mtu akichukua damu yako akaiunganisha sehemu imepotea.
Eh. Mm.
Unaweza ukazunguka kama pia unafanya biashara hapa, damu yako inatumika sehemu nyingine, kwa sababu ndani ya damu kuna agano la utajiri Mungu aliweka.
Mm. Ah.
Kwa mtu asicheze na damu. Damu ni kitu kingine. Ngoja nikuonyeshe.
Mm.
Ukisoma hapa kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9, au unaona Kaini alipoimwaga damu Mungu alimwambiaje?
Yeah.
Ukisoma Mathayo sura ya 4, ngoja kuonyeshe wale mnaonisikiliza.
Mm. Mm.
Ukisoma Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 10, nisome wa 10 hadi 12 haraka haraka.
Mm. Yeah. Mm.
Kaini alipomuua ndugu yake Habili, tumbo moja baba mmoja, Mungu alisema hivi, akasema Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 akasema, umefanya nini?
Mhm.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Mm.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia katika ardhi. Unaona hiyo kitu?
Mhm.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka ardhi. Kwa hiyo alipomchinja Kaini Habili, tumbo moja baba mmoja, mdogo wake huyo, kampiga kisu, damu ilipomwagika, maana wakati anachinjwa Kaini alipiga kelele na kufa, lakini baada ya kukata roho sasa sauti ile sauti akajua imepotea, imeisha.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kumbe ilihamia kwenye damu.
Mhm.
Sababu damu haifi.
Mm.
Damu unaweza kuona imekauka lakini inalia.
Ipo.
Ipo.
Mm.
Kwa hiyo sauti ya Habili ilihamia kwenye damu.
Mhm.
Ikaendelea kulia katika ulimwengu wa roho.
Mhm.
Yeye akajua imeisha, kumbe inaendelea kulia.
Mm.
Kwa hiyo ukimuua mpendwa marehemu yoyote, kile kilio cha marehemu bado kinaendelea kulia kwenye ile damu.
Mm.
Na hii eneo ndo wale wadada wanaobeba mimba wanaua watoto.
Mm.
Ana ile kilio cha ule mtoto, ile kelele bado inalia kwenye ile damu ya ule mtoto mpaka leo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ulitoa mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zile damu ukiwa ukijua bado zinalia.
Mm.
Bado zinalia.
Na aliyeua kwa njia yoyote ile.
Na damu zinalia. Ngoja kuonyeshe, hiyo ni kazi ya kwanza. Kwanza damu inalia.
Mm.
Hainyamazi mbele za Mungu.
Mhm.
La pili, Mungu akasema basi, akamwambia Kaini, basi sasa, mstari 11, basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Mhm.
Unaona hiyo hatua ya pili?
Mm.
Mungu anachukua ile damu ya Habili, anamwambia iwe juu ya nini?
Mm.
Ya vichwa vyako wewe Kaini.
Okay.
Tafasiri yake maana yake ile damu imgeuke Habili.
Mm.
Yaani kama alivyoimwaga, na kwa sababu ni damu ni roho na haikufa isipokuwa imepasuliwa ikamwagika ardhini kwa machungu, Mungu anachukua ile damu imfuatilie kama ulivyoichinja na yenyewe kuchinja.
Mm. Mhm. Mm. Okay. Kuchinja na yenyewe.
Kwa hiyo ukienda Dar es Salaam ile damu ya yule jamaa uliyomwaga inaonekana pale.
Mm. Mm.
Ukipanga mipango utafuta kazi, ile damu inajitokeza pale. Ikilia pale kazi inaharibika.
Mm.
Ukilima mashamba ile marehemu anatokea kwenye damu yake.
Mm.
Kwa sababu sura ya marehemu itakuwa inakuja
Njia ya damu.
kwa njia ya damu.
Mm. Aha.
Ngoja kuonyeshe kitu kingine.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Haya. Wale wanaoua watu, zile damu zinawafuatilia.
Mm.
Halafu Mungu mstari 12 akasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani.
Mm.
Maana yake Mungu sasa anawalani kwamba hutafanikiwa kwa lolote kwa kumwaga damu ya mwanadamu, kwa sababu damu ni roho.
Mm.
Sasa ili ujue kama damu ni roho, ni uhai wa Mungu.
Mm.
Na ukimwaga damu inakufuatilia. Ukija kwenye Mwanzo, na maliza alafu nikupe nafasi.
Sawa.
Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa 5, naenda kusoma. Inasema hivi: hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu.
Mm.
Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka. Kwa hiyo damu, Mungu anasema hakika damu yenu ya uhai Mungu ataitaka.
Mm. Mm. Mhm.
Sababu damu kwanza ni uhai, Biblia inasema.
Ndio. Mhm.
Mungu mwenyewe anasema damu yenu, hakika damu yenu ya uhai nitaitaka. Mungu anaitaka, anaidai.
Mm.
Kwa hiyo ukipoteza mtu damu ile, Mungu utasimama nayo mbele za Mungu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini pia Mungu anaonyesha kwamba damu huwa inalipiza kwa sababu ni roho.
Eh.
Mungu anaichukua ikugeuke, ikurudie.
Ikurudie. Mm.
Mstari huu wa 6 inasema hivi: atakayemwaga damu ya mwanadamu. Unaona hapa anasema atakayemwaga damu ya mwanadamu.
Mm.
Oh. Umeelewa?
Mhm.
Inasema atakayemwaga, anasema atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu.
Mm. Yeah. Yeah.
Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Okay.
Hizo sio mimi maandiko yashamini.
Kwa ukimwaga damu itakurudia vyovyote vile, hakuna namna ya kuiepuka, ni wakati tu.
Itakurudia. Hakuna namna hiyo. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6, atakayemwaga damu ya mwanadamu naye damu yake itamwagika na mwanadamu.
Eh. Mm.
Na damu itakayo kumwaga ya mwanadamu ni ile ya kwanza uliyomwaga wewe, ndio itakayokuwa ya kwanza kufuatilia.
Akiwahi kutubu,
Halafu ndio zitakuja za wanadamu wengine.
ukiwahi kutubu,
Mungu anakusamehe.
Ndio maana nahitaji hata saa hii niongoze watu sala ya toba.
Wanakusema. Mm.
Kama kuna mtu alimwaga damu nini, wale wasichana wamemwaga mwaga damu sana kwa kutoa mimba.
Mm.
Na we kijana uliwahi kumpa msichana mimba ukampa pesa aenda katoe damu akamwage, ina maana umehusika kuchinja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wavulana wanawapa wasichana mimba, hiyo mchezo inabidi waache, kwa sababu ndio unakuta kijana hafanikiwi kwa sababu uliwahi kumpa msichana mimba, kwanza ukamwingiza kwenye dhambi ya uzinzi, alafu ukamchomeka mimba, halafu mtoto alipotokea tena ukaua.
Ni wale wavulana wale pia ambao wanaambia wakati bado bana, wakati bado bana. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ni dhambi ya pili.
Daktari?
Na daktari naye kama alifanya hivyo anahitaji toba kwenye hili, kwa sababu naye amehusika, kazi ya mikono yake imehusika kumwaga damu, kuchinja.
Daktari mtoaji? Mm. Na madereva wanaogonga watu barabarani
Wale madereva kwa bahati mbaya Mungu anasamehe, kwa sababu kitu ambacho
makusudi, maana wapo wanaofanya makusudi.
sasa kisameua hiyo sasa, hata serikali si unajua inatambua hilo ni mbaya.
Mm. Yeah. Siku na wengine wanagongaga usiku wanakimbia.
Sasa anatakiwa kufanya toba, amuombe Mungu rehema,
Yeah. Ako damu ina.
kwa sababu damu zinafuatilia.
Yeah.
Na kazi ya damu kukufuatilia maana yake ni kukukausha. Unafanya hiki ufanikiwe, unafanya hiki ufanikiwe. Ndio maana Kaini aliambiwa kwamba utakapoilima ardhi utafanikiwa.
Mm.
Kulima maana yake ni kiwakilishi cha kufanya kazi zote za duniani.
Mm.
Ukiwa ofisini ni kulima, ukiwa rubani wa ndege ni kulima, ukiwa mwalimu ni kulima. Kwa hiyo kile utakachokifanya ardhi inaukataa.
Mm.
Na ardhi kukataa, kile kilichoumbwa kinachotokana na ardhi kitaukataa. Hata wanadamu wametokana na ardhi wataukataa.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa una kibali kwenye hii dunia, unakuwa mtoro, mtu anayehamahama asiyekuwa na makao,
Mm. Mm. Unakuwa kuna hatari fulani mbaya, labda ulikuwa hujui, sasa umejua hiyo sasa hivi.
kwenye hatari fulani. Sasa ndo nataka niseme tu kwamba kwa kumalizia, mpendwa ambao unanisikiliza, najua umeguswa sana kwa haya ambayo nimeyasema.
Mm.
Yanasikitisha, yanatoa majozi sana na sio mambo rahisi sana unavyofikiria, lakini nahitaji nikuongoze sala ya toba kwa wakati huu unanisikiliza, na kwa upande wa shuhuda bado naendelea nao, yaani hivi vipande unavyovisikia bado ndo ninaanza, bado ni mambo ni mengi yako mbele, yako mbele, yako mbele.
Mm. Mm.
Sijafikia hatua ni nini kilifanya nikaokoka nikakutana na Yesu.
Mm.
Sijaelezea nilivyokuwa kwenye vikundi vya Alshababu kule Misri Warabuni.
Mm.
Sijaelezea nilivyokuwa shehe pale Mwanza na nilivyomteka Mwakasege. Bado tunaendelea.
Mwakasege, Christopher Mwakasege.
Ndio sasa babangu wa kiroho yule, si nilimteka mwenyewe, mabomu yalikuwa mengi, tutafika huko mtumishi.
Ya, sawa. Ah, sawa. Nani?